Ya dola, mahakama, bunge pamoja na serikali inakuwa ni mihimili iliyo huru. Bunge liwe huru. Leo tukiletewa taarifa ya CAG kwa mfano, lazima tuijadili kwa uhuru, kwa upana, ili tushughulike na wabadhirifu, na ndiyo maono ya Mheshimiwa Rais yatakapofikiwa. Tutakapoweka maazimio, lazima maazimio yale yaende yaheshimiwe na serikali na serikali iyatekeleze. Bila hivyo hatutafanikiwa. Mahakama iwe huru, wapelekewe watu ambao wamefanya uhalifu, watendewe haki ya kuhukumiwa ili waogope fedha za serikali. Lakini pia vyombo vya kiuchunguzi, vyombo vya dola na vyenyewe lazima viwe huru. Lazima mwendesha mashtaka awe huru ili maono haya yafikiwe. Lazima polisi wawe huru ili wachunguze watu ambao ni mafisadi papa, yapelekwe mahakamani kuliko kupeleka vidagaa, ndivyo vimjusi vidogo vidogo ndo vinaenda mahakamani. Lazima tume ya kudhibiti madawa ya kulevya wawe huru, washughulike na mambo haya. Bila kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ninashukuru Mheshimiwa Rais ameliona jambo hili kwamba yote haya nimeyasema, nimejipambanua, lakini kuna kundi hili hapa linaweza kunikwamisha. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais alisema atatupa ushirikiano, bunge hili atatupa ushirikiano, na sisi tumpe ushirikiano. Haya mambo ya kuleta masuala ambayo ni muhimu, masuala ambayo wamejificha kwenye uchawa, kumbe ni madalali wa rasilimali za serikali, wanajificha kwenye uchawa, kumbe ni wahujumu uchumi, alafu tunawabaini. Tuache mambo ya kufunika kombe mwanaharamu apite. Tusikubali mambo muhimu kama haya. Mama amejipambanua, anataka kumaliza awamu ya sita, aliache tabasamu la utu kwenye macho ya Watanzania.